Mzuri sana wageni, wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata.
Siku ya pili ilikuwa amazing sana.
Tulianza na jana, hakuna matata. Ilikuwa getini, hakuna matata. Rongai ni pazuri, hakuna matata.
Singer, good singer.
Karibu sana, karibu sana.
Sure, sure, sure.
Karibu sana.
Yule anafanya ni nani huyo? Huyo. Tiki ya kwanza kuwa. Tiki ya kwanza. Tulitembea na kuanza safari yetu ya kuelekea kituo cha pili ambacho kinaitwa Second Cave. Siku hii ya pili niliweza kujionea uoto wa asili ukiwa unabadilika badilika, lakini kitu ambacho kwa kweli kilinihudhurisha sana ni ile kuona miti ikiwa imechomwa moto. Kama kibao kinavyosema, tahadhari tusichome moto. Mimi naongezea tusichome moto misitu. Mimi mwenyewe nimejionea athari ya moto. Tafadhali tusichome moto misitu. Bado naendelea kusisitiza kwamba tuna haja ya kutunza na kuhifadhi misitu yetu. Kikubwa ambacho tulikuwa tunahimizwa katika hii siku ya pili, kama vile siku ya kwanza, ni kunywa maji kwa wingi, kwa sababu guide Dastan alituambia kwamba unapokunywa maji kwa wingi unajiongezea oksijeni mwilini ambayo inakusaidia sana katika kuendelea zile siku ya tatu na siku ya nne na hata kusummit pia.
I'm just hoping to get to the top. Yeah. So motivated to do that.
Leo ni siku ya pili, tumetoka Simba Camp, tumekuja Second Cave.
Yeah.
Niko na balozi Madam Isabella, lakini pia tuko na Karin hapa. Nataka nianze na upande wa kushoto ambaye ni Karin. Karin, hebu niambie, umejisikiaje toka tumetoka pale Simba Camp hadi umekuja mpaka Second Cave? Njiani umejisikiaje, unavyotembea, unavyohema, kunywa maji na kupumzika? Hebu elezea kidogo.
Actually najisikia vizuri, nimemaliza chupa moja ya maji I think, na niko kwenye second one, so bado na nguvu, bado naendelea. So yeah.
Safi sana.
Thank you.
Yeah.
Madam, karibu sana.
Yeah. Asante sana, nashukuru sana.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Umejisikiaje leo?
Fine, yani nimejisikia vizuri mno. Bado nina nguvu kabisa.
Njiani vipi, vivutio, unavyotembea?
Vivutio ni vingi, yani na I think nimetumia 6 hours kwa sababu picha ni nyingi, video ni nyingi, katikati ya mawe, pembeni ya maua. Nafikiri ningekuja straight ingekuwa ni ile 3 hours.
Yes.
Yes, kwa hiyo yeah, na unafurahi.
Karibu sana.
Asante sana.
Mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha mtu aweze kuenjoy mlima Kilimanjaro ni pamoja na vivutio ambavyo navizungumzia.
Kabisa, kabisa.
Unapotembea polepole, unakunywa maji, unakula energy bar, una enjoy the view, short break, unapiga picha. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Na imani uko vizuri.
Ya, niko vizuri kabisa.
Mimi pia binafsi nimeangalia unavyotembea, unavyosmile, unavyoongea, inanifanya najisikia furaha kwa sababu naona uko vizuri.
Wow. Asante sana.
Uko on good shape.
Good. Yeah, I like it.
Karibu sana.
Hali ya hewa kwa kweli ilikuwa ikibadilika badilika, mara jua, mara mawingu, lakini tulipokuwa tunakaribia ni hali ya mvua na upepo kidogo.
Day ya leo ilikuwa poa sana. Kulikuwa na mazingira ya kupoa na mimi pia ni my first time kwenye hii njia, kwa hiyo nimeenjoy. Wageni pia hakupoa, naona wako na energy ya kutosha, so I hope we will go. We will summit.
Hongera sana. Nice. Enjoy ni top, eh? Asante sana. Yeah. Ana, unajisikiaje? Karen? Unajisikia vizuri nafikiri. Karen yuko poa. Jamani, I just want to see my tent.
Uzuri wa kupitia lango la Rongai ni kwamba unaanza kufurahia na kuona mlima Kilimanjaro ukiwa tu kuanzia kituo cha kwanza cha Simba, lakini pia hasa katika hichi kituo cha pili cha inaitwa Second Cave Camp. Sasa angalia hapo nyuma yangu ndio mlima Kilimanjaro wenyewe katika uhalisia wake. Tunavyosema kwamba Mungu amelibariki taifa letu la Tanzania kutupa mlima ambao umesimama wenyewe. Wanasema free standing mountain, uko peke yake duniani. Ni mlima Kilimanjaro ndio huu hapo. Kwa maana kwamba hautegemeani na safu nyingine, yaani umesimama.